Fungua nami katika kitabu cha Hagai. Fungua nami katika kitabu cha Hagai, sura yake ni ya kwanza, the first chapter, mstari wake wa 5, 6 na 7. Tuna mistari hiyo mitatu. Karibu tena zaidi kwenye kipindi, kwenye sehemu hii ya Himizo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Ikiwa ni asubuhi njema, twamshukuru Bwana. Hagai sura yake ya kwanza mstari wa 5, 6 na 7. Sikiza kwa makini. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Kwa Kiingereza asema consider your ways. Naam. Mstari wa 6, mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto au joto. Mnajivika na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Naam, na nikawa tafakari, unajua Biblia inaongea kuhusu mambo kadha wa kadha pale ambapo basi ukiona yakitendeka katika maisha yako unahitaji kutafakari njia zako. There is something that is not right katika njia zako. Na hivyo basi yafaa, unajua kuna pahali ambapo Biblia pia inasema kwamba ni wakati unafika mahali unarudi kule, ukiona kimeumana unarudi kule katika njia panda, mahali ulipotelea, ndio urudi kutrace njia yako vizuri. Unajua? Kwa hivyo katika maisha ni vema kuna wakati unafika wa kutafakari njia zako. Naam, imeweka katika mstari wa 5, consider your ways, alafu pia katika mstari wa 7. Yani anasisitiza pale, maandiko yanasisitiza pale, consider your ways. Tafakarini njia zenu. Naam, katika mstari wa 6 Biblia imesema hivi kwamba mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Unajua anayeleta mvua kwa wakati unaofaa ni Mungu. Anayeleta jua kwa wakati unaofaa ni Mungu. Maana kukinyesha mvua tu pasipo jua, mimea tukipanda haitamea vizuri. Na pia kukiwaka jua tu pasipo mvua na tupande mimea in fact itanyauka, na hata nyingine haitatoka mchangani, haitagerminate. Kwa hiyo basi Mungu ndiye anayejua kubalance. Na kama Mungu anajua kubalance, unajua kuna wakati mmoja mvua, unajua kule nakotoka kunakuwa na seasons mbili every year. Kuna upanzi mara mbili kila mwaka. Na katika upanzi mmoja ukichelewa una affect ule upanzi mwingine, maana zinafuatana hapa kwa hapa. Na historia ya upanzi mara mbili ni kwamba kuna wakati fulani tukiwa wadogo kulikuwa na kiangazi katika maeneo yale, kukawa kila wakati season fulani kuna msimu wa njaa na kadhalika. Na ndipo sijui nani alitoa huo ujanja, maana kulikuwa na upanzi wa mara moja, ndipo sasa kukawa na upanzi wa mara mbili, na huo upanzi mara mbili ukasaidia kukabiliana na hali ambayo ilikuwepo katika maeneo kule kwetu ya kiangazi wakati fulani na ukosefu wakati fulani, watu mnakosa chakula, mnangojea misaada of course katika eneo hilo lote. Kwa hiyo basi kwa wale ambao walielewa villages, unajua wanielewa, kulikuwa na kiangazi kama wakati fulani, kulikuwa na njaa fulani iliitwa Savalara. For those who come from those areas, you know, yani you eat once, let me not go into details kwa ajili ya muda. Kwa hiyo basi napoangalia pale, wakati mmoja mamangu mzazi akawa tunaongea tu, niko hapa jijini, akaniambia mvua season hii si imechelewa. Na ilichelewa kwa muda, ilikawia, nikachelewa kwa muda mrefu. Na kila ambacho nilihisi kumtia moyo nacho, siko experience sana kwa kazi hiyo kumliko, maana yeye ndiye amefanya ukulima sana kuniliko, lakini nilihisi tu kumwambia jambo moja. Kile kitafanyika ni kwamba Mungu anajua wakati tunahitaji nini. Kwa hivyo hata mvua ikikuja late, kuvuna atavuna tu the same time. Kila atafanya, atatengeneza tu hali ya anga na mimea hiyo itakuwa kwa haraka, tutavuna wakati ule ule. La ajabu, vivyo hivyo ndivyo ilifanyika. Ilichelewa kwa muda karibia mwezi mzima, lakini walipopanda around a month late, mavuno walivuna at the same time. Mungu alikusudia tu, mpaka mwenyewe akaniambia, imefikia saa ya kuwekea mbolea, sijui imefika, inaenda mbio, sijui kupalilia, inatupeleka mbio. Nikamwambia ndio hiyo sasa.
Ndio ni kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua hata kama inaonekana imechelewa, kwake haijachelewa. You know, the way sisi tunahesabu time yetu si vile ambavyo anahesabu time yako. Vile ambavyo tunafikiria kama wanadamu si vile ambavyo Mungu anafikiria. Naam, mawazo yetu si kama yake. Tuachie pale. Kwa hiyo basi ninapoangalia pale, mpendwa msikilizaji, tunaweza kuwa na visababu kadhaa vya kupata mazao vizuri. Lakini fikiria hivi. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Ukijipata mahala pale, unapanda mbegu, wakati umeenda tu kupanda, ndio sasa mvua inapotea. Hainyeshi tena. Mahindi yanatokea pale, kama ni maharagwe yanatokea pale, kama ni nzuu inatokea pale, kama inatokea pale imenyauka, imechomwa na jua. Yaani haifanyi kama za wengine. Tafakari njia zako. Something is not right. Yaani wakati tu wewe umeenda umeweka mbolea kwa mimea yako, umeweka mbolea, ndio mvua inanyesha nyingi. Unajua nilipata kujuzwa na of course mamangu mkulima akisema kwamba wakati mmeweka mbolea yafaa kuwe na mvua, ile mvua ya kadri kidogo tu kananyesha, ndio hiyo mbolea iingie kwa mchanga vizuri. Lakini kukinyesha mvua ya masika baada ya kuweka mbolea, inachota hiyo mbolea yote inapeleka kule mtoni, especially kwa zile land ambazo si flat, ziko angalau kuna hills na slopes, kuna juu na chini. Kwa hivyo mvua inanyesha masika, maji yanachota hiyo mbolea yote, inaoshwa, inapelekwa mtoni, mimea inabaki vile vile. Kwa hivyo umefanya kazi bure. Kwa hivyo si ukifika mahali upate kwamba unang'ang'ana, umewekeza, umeweka mbolea, umefanya ukulima nini, lakini unavuna kidogo. Tafakari njia zako. Naam, vile vile pia mnakula lakini hamshibi. Unapata kwamba unafika mahali ndio huyo unakula haushibi. Hey, kuna shida hapo. Gluttony. Of course kula kutoshiba inamaanisha vitu nyingi. Yaani hauridhiki, hautosheki na chochote kile. Hautosheki kabisa. You are never satisfied. Yani hata ukinunua gari hili halikutoshi, ukifanya hiki hakikutoshi, yani hauridhiki, na ndani mwako unasikia bado kuna void fulani. Something is not right. Tafakari njia zako. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye joto. Yani hutosheki. Na yeye apataye mshahara, apata mshahara ili kutia katika mfuko uliotoboka. Yani unapata pesa but there is nothing to show. Kuna watu ambao wamefanya kazi mpaka wamefika retirement age, lakini ukimuuliza nini pesa zako ulikuwa unafanyia nini, hakuna kitu anaweza kuonyesha alifanyia. Pesa zote zimeenda tu, hajui. Lakini ukiangalia salary yake, paycheck yake, payslip yake, hii ni kazito, anapata pesa tuzuri. Lakini yule mwingine mwenye anafanya tu kazi, mama mboga anauza pale mboga, huyo mama ameweza kujenga nyumba, huyo alinunua shamba kwanza akajenga nyumba, amesomesha watoto wake mpaka university. Lakini huyu mwenye ako na paycheck nzuri kwa ofisi, anavaa suti, there is nothing to show. Alinunua tu kagari ambako kamechapa saa hizi kanasukumwa ndio kawake. Hey, something is not right. Unapata pesa hazikufaidi. Maandiko yanasema kwamba zitafakarini njia zenu. Consider your ways. Something is not right. Rudi kwa magoti, mwambie Bwana, Bwana nifungue macho, Bwana nisaidie, Bwana I plead the blood of Jesus Christ. Oh God, nirehemu tu, nisaidie. Mungu akufungue upate kujua ni wapi njia zako ulienda kombo. Wengine labda ni kwa sababu kazi tulizopata tulipata kwa njia ya kifisadi. Tulienda tukahongana ndio tukapata kazi. Njia hapo ndio pameharibu njia zingine zote. Labda kwa masomo yetu kaiba pesa zilikuwa za wizi, za ufisadi, ndipo wakatusomesha. Haujui. Yanaweza kuwa makosa ambayo unajua ama hujui. Na ndiposa kwa wale ambao wanasikiza, please wacha mambo ya wizi. Wacha mambo unaenda unaua mtu ndio upate hela fulani ati usomeshe watoto wako. My friend, utafuga majibwa katika nyumba yako na mafisi kwa nyumba yako. Utafika mahali watakurarua wewe mwenyewe, hujui. Kwa hivyo acha tuwe waaminifu. Tafakarini njia zenu. Huenda ulioa katika njia za kiajabu ajabu, ukaenda ukafanya msichana wenyewe kuwa mjamzito, alafu mkaharakisha harusi watu wasijue, ukaficha dhambi, haujui. Huenda kuna mambo, zitafakarini njia zenu. Kuna mahali tu ni vema tafakari, tuangalie, tukae na tuambie Mungu tusaidie. Kuna vitu ambazo hatujui, Mungu ana uwezo wa kutufunulia. Kuna mmoja ambaye hakuwa anaelewa na Mungu akamsaidia, akaota ndoto akiwa nyumbani na akiwa na wazazi wake, na kuna kitu alikuwa akifanya. Walikuwa na mtu fulani pale alikuwa anakaa mganga, Na alikuwa mdogo. Akarudi akamwambia mama yake, huyu mganga nilisikia mkimuita jina fulani, kwani ni nani? Ndio mama yake akamwambia, ukiwa mdogo tulikufanyia hivi na hivi na hivi. Ndio akajua, oh, kumbe huko ndio kuna shida. Alifanyiwa mazingaombwe fulani na akawekwa wakfi kwa miungu ya ajabu ajabu, ndiposa mambo yake yanaharibika. Ni vema tutafakari njia zetu. Utakapojua ni wapi, hiyo ndio njia ya kwanza ya kupata kukombolewa kutoka kwa hiyo. Maana kama hujui unapigana na nini sasa? Utarusha mawe ama mshale ama urushe risasi, hujui. Kwa hivyo ni vyema, njia ya kwanza ni kutambua. Kwa hivyo Mungu atufungue macho, na zaidi ya yote Bwana, natamka ukombozi wako. May you deliver us, O Lord. Baba, tukomboe tokana na hali zote ambazo zimetufunga, ziwe zile ambazo tunajua ama hatujui, zile ambazo tulifanya sisi wenyewe au tulifanyiwa na wazazi wetu au tulifanyiwa na maadui zetu. God, you are all powerful. Hakuna usiloliweza Bwana. Tukomboe asubuhi ya leo, tuoshe mara tena, tufinyange e Jehova, maana pasipo wewe hatuwezi lolote Bwana. Wewe ni mwema na hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante Yesu, maana unaweza wote. Mkomboe huyu msikilizaji, tufanye upya, tuoshe Baba. I plead the blood of Jesus that God, may you cleanse us once more. Cleanse us, O Lord. Whatever imetufunga Baba, pesa hazitufaidi, familia zetu hatukai kwa ndoa, wengine tumefika mahali ambapo hatutosheki na chochote Baba, uaminifu kwa ndoa haupo Bwana, hata kwa huduma tunang'ang'ana. Bwana tusaidie, kwa kuwa ni wewe tu uliye tegemeo letu. Bwana tuwezeshe kama taifa, kama kanisa, kibinafsi. Bwana tuonekanie, kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu, amen. Amen. Shalom. Mungu akutende wema. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Zitafakarini njia zenu. Ukiona watoto wameharibika, kimeumana, we ni mzazi umeokoka, mchungaji, mtumishi wa Mungu, na kimeumana kwa watoto, tafakari njia zako. There is something. There is something. Na ukijua hiyo password, ukijua hicho kitu, hiyo ni password, mara mambo yatabadilika. Na ni ombi langu kwamba Mungu akufungue macho na mambo yabadilike. Kama mzazi ni tamanio letu kuona mtoto wako akifaulu, lakini anapofika mahali watu wameharibika, hawakusikii, na wewe ni mzazi wao, na sisi watoto ndio wamefika miaka 15 na amekushinda. Zitafakari njia zako. Something huenda ilienda vibaya, na si lazima iwe ni wewe, labda ni kwa wazazi wetu walifanya na tunavuna. Maana kuna mambo yanaenda mpaka kizazi cha 4, labda ni mababu. Mungu atufungue macho na zaidi atukomboe kwa jina la Yesu, amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.